Kwingineko ni kwamba huduma ya kitaifa ya polisi imethibitisha kuwa mamlaka ya IPOA ndiyo imeanzisha uchunguzi wa kifo cha Erick Otieno aliyefariki baada ya matukio tata ya kudhulumiwa akiwa mikononi mwa polisi. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu na mawakili kutoka LSK sasa yanataka familia hiyo ipate haki na ushahidi wa kanda za CCTV kulindwa kesi hiyo inapoendelezwa.
Siku moja baada ya matokeo ya upasuaji wa mwili wa Erick Otieno kutolewa na kubaini alifariki kutokana na majeraha ya kudhulumiwa, sasa huduma ya kitaifa ya polisi nchini imethibitisha kwamba uchunguzi wa kifo cha Erick Otieno unaendeshwa kikamilifu na mamlaka huru ya utendaji kazi wa polisi IPOA, ikiwataka wananchi walio na taarifa kuhusu kifo cha Erick Otieno kuripoti mara moja. Huku shinikizo zikizidi kuongezeka dhidi ya upatikanaji wa haki kwa familia ya Eric, shirika la IMLU limelaani vikali visa vya vifo vya raia mikononi mwa polisi, likitaja kuwa visa hivyo vinazua wasiwasi mkubwa kuhusu matumizi ya nguvu na kuitaka IPOA kufanya uchunguzi wa haraka, huru na usio wa udanganyifu ili wote waliohusika kuwajibikia matendo yao. Wakati huo huo, wanachama wa LSK pamoja na wanaharakati wanataka kulindwa kwa kanda za CCTV kutoka kwa kituo cha polisi cha Muthaiga ili ushahidi kuhusu yaliyojiri kuanzia mwanzo hadi pale Eric alipokabidhiwa jamaa zake usipotee.
Evidence to go to court. The body that is mandated to be able to carry out all those investigations, be able to get an account of all the officers from the arresting officer to those who are with him in those particular cells, and get an account of all events and statements of those police officers is IPOA.
Is IPOA,
And they have already started that process. That's why we are demanding that IPOA must do their work well. We shall not allow in attempts to cover or hide any evidence.
He was a boda boda rider. He was just trying to hustle, apeleke kitu nyumbani. Na sasa he is no more. So the family is suffering. We're asking Kenyans to also stand with the family. Tuonyeshe kwamba.
Kufikia sasa maafisa waliomkamata bado hawajulikani na wala kosa lililosababisha kukamatwa kwake halijawekwa wazi na OCS wa Muthaiga. Huku uchunguzi wa kifo cha Erick Otieno ukiendelea, macho yote sasa yanaelekezwa kwa mamlaka ya IPOA kuona iwapo familia ya Erick Otieno itapata haki kwa mpendwa wao. Athman Said Mwamlisho, runinga ya TV47, Nairobi.